Salamu hizo zimeeleza kuwa wananchi wa Zanzibar wanaungana na ndugu zao wa Oman katika kusherehekea siku hii adhimu kwa taifa hilo. Aidha, katika salamu hizo Dr. Shein amemhakikishia Sultani Qaboos bin Said Al Said kuwa Zanzibar itaendeleza uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo kati yake na Oman, sambamba na kuimarisha udugu uliopo kati ya wananchi wa Oman na wananchi wa Zanzibar. Sambamba na hayo, salamu hizo zimeeleza kuwa siku hii adhimu inaendelea kutoa nafasi zaidi ya mashirikiano kati ya pande mbili hizo, pamoja na kupongeza juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na Oman katika kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha sekta mbalimbali za maendeleo. Dr. Shein amemtakia kiongozi huyo pamoja na familia yake na wananchi wote wa Oman afya njema na sherehe njema katika kuadhimisha siku hiyo, huku akimtakia kiongozi huyo mafanikio zaidi katika kuendelea kuipatia maendeleo zaidi ya kiuchumi nchi hiyo kwa madhumuni ya kulinufaisha taifa hilo pamoja na wananchi wake. Oman ilipata uhuru wake kutoka koloni la Kireno mnamo Novemba 18 mwaka 1650 chini ya kiongozi na muasisi wa taifa hilo Imam Sultan bin Saif bin Malik Al-Yarubi, ambaye amesimamia kung'oka kwa koloni hilo kuondoka nchini Oman pamoja na bandari zote za nchi hiyo zilizokuwa chini ya Ureno. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar A.mcheju.